Fitness.
Kwangu mimi ni furaha kwa sababu hii michezo All Martial Arts Game tulikuwa tunaona nchi. Mimi kwa mara ya kwanza michezo niliona Ugiriki, nilipokwenda katika mashindano ndio nikaona kumbe wanafanya sport zote, yaani kwamba wanafanya boxing, wanafanya kickboxing na karate zingine zote kwa pamoja. Kwa maana tukaona kumbe ni vitu ambavyo na sisi tunaweza kuwezekana. Kwa hiyo cha muhimu tu makampuni yaweze kusupport wanamchezo, pia na serikali iweze kusupport, kwa sababu mimi ni mwanga mkubwa, kwa sababu nimejitolea sana hii Tanzania kuitangaza katika mchezo wa Muay Thai. Nimeenda mashindano mengi ya dunia karibu nchi 70 na kitu. Sijawahi kupata support ya serikali hata siku moja. Lazima niseme ukweli, najua inatia huruma. Yaani kwamba sijawahi kupata support ya serikali hata siku moja zaidi ya kujitolea mimi mwenyewe kwenda kuitangaza Tanzania. Hii nalo linatutia uchungu sana, unaona. Alafu pili, tumekuja na idea ya vitu vingi tu tunasapotiwa kwamba unakuwa na idea kwamba ulete watu nje labda tuje tufanye kitu fulani, tunapata support kuanzia kwenye government, unaona, wanaangalia tu michezo mingine. Lakini ukiangalia kuna baadhi ya nchi hawajui kama Tanzania tunacheza football. Ukiuliza michezo mingine hawajui, labda wanauliza Wamasai tu wale wanakimbia wale wa marathon, lakini mambo ya football sijui mnasema ndio namba moja, hawajui kabisa. Lakini mchezaji mmoja anaweza kwenda kuitangaza Tanzania kupitia mchezo mmoja tu, na yeye kama mtu mmoja. Kwa maana hiyo tu tunaangalia na yeye michezo ya mtu mmoja mmoja iweze kusapotiwa. Alafu pili, hata vijana watu tunaoandaa baada ya michezo wao wanapata ajira serikalini. Mathalan labda zinatoka nafasi za jeshi polisi au polisi au magereza, wanachukua hata wapiganaji hata darasa la 7, lakini wana uwezo, wana moyo, hata watano au 10. Serikali iwe kama zamani, watu wanapata ajira kama zamani kwenye mashirika kwenye nini, kwa sababu angalia, mtu anaweza akapigana baada yake ya kustaafu, unaweza kumuonea huruma. Lazima tuwe kweli, tunawakilisha Tanzania, lakini baada ya vita vinakuwa machizi. Lazima tuwe kweli, yani tunaumia. Unajua kuna michezo hii ya boxing, kickboxing tunapigana kweli, tunapata makatting usoni tunafanya, lakini hatuna support yoyote. Kwa hiyo hata ajira sehemu fulani hiyo, naomba kwa Mheshimiwa Waziri wa Michezo Bwana Innocent Bashungwa, uzuri ni mwana mchezo, ni mtu ambaye kickboxing tulikuwa tunafanya naye siku nyingi, anajua hata michezo mingine ya martial arts anafanya jiu-jitsu, unajua. Kwa hiyo hivi vitu michezo ya nguvu iweze kupewa supporting, naamini vijana wana uwezo mkubwa sana wa kufanya vizuri.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.